Kwa majina naitwa RUBAMA BRAND Official Online TV Korogwe Finest, bila kusahau ni nembo ya mtaa, na hapa niko mtaani, niko sokoni kutaka kujua changamoto mbili tatu za wafanyabiashara, na hapa niko na bidada aka nani?
Dida Msigiti.
Aka Dida Msigiti, jina lako lile lingine nalojua jua?
No comment.
No comment.
No, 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 no.
Sister yangu, naona biashara zinakwenda safi, meza imejaa, imeshamiri, imetawala. Jambo la kumshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Kiasi kikubwa cha kufunga katika biashara yako unafunga shilingi ngapi?
50,000.
50,000?
Yeah.
No, no,
Sure.
Of course.
no, no.
Unafunga shilingi 50,000.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo unazopitia katika biashara yako?
Mtaji na vitu kupanda bei.
Na vitu kupanda bei.
Yeah.
Unajua katika masuala yenu ya biashara sometime wafanyabiashara ni wengi, wivu nini nini. Hivi hujawahi kugombana na mfanyabiashara wako? Hujawahi kugombana na mfanyabiashara mwenzako kisa kuchukuliana wateja na kadhalika?
Ni mambo ya kawaida katika biashara kokote utakapoenda dunia nzima.
Ni mambo ya kawaida.
Ni mambo ya kawaida, hayapingiki.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Ni kweli, of course, mambo ya kawaida.
Hivi unaamini ushirikina katika biashara?
No.
Kweli?
No, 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 no.
No.
Yaani wewe uamini?
Mungu tu.
Uamini Mungu?
Yeah.
Ila ushirikina unaamini kwamba upo?
Upo, lakini namuamini Mungu.
Hivi unavyosema kwamba
Sababu hata ufanye vipi havikopeki, hivyo vitu vipo.
vipo.
Kwa hiyo havipingiki, hata uende wapi vyote vipo.
No, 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 no.
Okay, hivi unaamini kwamba ushirikina unatumika katika biashara za watu?
Sikujua kwa wengine, mimi hapana. Namwamini Mungu.
Wewe hujatumia ushirikina?
No, singekuwa na niko high class.
High class.
Yeah.
No, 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 no.
Kwani ukitumia ushirikina unaweza ukawa high class?
Yeah, unaendelea kimaendeleo.
Nataka unitofautishie hili swala kati ya mnunuzi na mteja.
Mteja kama mteja ni mtu ambaye kwanza, mteja kama, ni mtu ambaye ana udadisi mwingi.
Mteja.
Mteja ni mtu ambaye ana udadisi mwingi. Kwa hiyo anapokuja katika biashara yako unamuuzia kulingana na vile ulivyonunua, kama inakulipa it is okay, kulipa it is okay. Huyo ndo mteja.
Huyo ni mteja. Na mnunuzi?
Yeah. Mnunuzi hana mambo mengi.
Mnunuzi hana mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Yeah.
Mnunuzi kama mnunuzi ni mtu wa kila siku.
Yeah. Mtu kila siku.
Ni mtu wa kila siku. Kama mimi ninavyotoka naenda kununua nani, naenda kununua tena naika biashara yangu. Huyo ndo mnunuzi.
Mteja?
Mteja ni mtu ni mimi hapa. Namngojea baoni kwangu aje anunuze. Hilo ndo namuita mteja. Kwa mfano mimi nimeenda hotelini, nimekuja kwako, naomba tu shuti nyimbo. Nishutie nyimbo yangu, au na harusi naomba uwe video kamera wangu. Mimi ndo mteja kwako. Kwa hiyo utanichekecha mimi naja vipi hapo? Na mpunga au sina mpunga? Mimi ndo mteja.
Ukiekewa mwanaume maskini lakini ana nguvu zake za kiume na anakujali kidogo sana kutokana na kipato ambacho anachokipata. Sawa? Na ukapewa tajiri lakini hana nguvu za kiume kabisa, lakini anakujali kwa kila kitu. Utamchagua mwanaume wa sampuli gani kati maskini na huyu tajiri?
Nitamchagua tajiri.
Hem, fafanua kidogo watazamaji ambao wanakuangalia waweze kukuelewa kwamba unamchagua tajiri kwa kivipi.
No, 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 no.
Hem, fafanua kidogo. Hali ya kuwa hana nguvu za kiume na mwanamke lijali lazima apate mtu ambaye lijali.
Tajiri atakuheshimu kutokana na hali yake. Ana pesa kweli, lakini atakuheshimu kutokana na ile udhaifu na hali yake. Masikini atakulingia kutokana na jua kwamba anakupatia nini.
Na wewe uko tayari kukaa na tajiri afu zeni unyumba ukose?
Mambo mengine tumwachie Mungu sasa.
Au ndio unakaa naye kiakili afu mwisho unatoka nje?
No, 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 no.
Tumwachie Mungu hayo.
Hujajibu bado.
Ndio maana kwamba tumwachie Mungu mambo mengine huko mbele ya safari inajulikana mwisho wa utafikia wapi. Lakini bora tajiri kuliko atakuheshimu na udhaifu wake.
Kweli?
Atakunyenyekea sababu atajua kabisa kwamba mke wangu ananifichia siri. Lakini mwanaume ambaye anakapoa na Mwenyezi Mungu kila kitu, hata kama kipato hana, kakuvumilia kwa sababu hana, akija kupata for the end ana chomoa chali. Kwa tofauti.
Kwa tafsiri sahihi kwa maana kwamba utakaa na tajiri lakini mwisho wa siku utakuwa na cheat unatoka nje.
Kuchiti hiyo sio kazi yake sasa. Hiyo ni kazi ya Mungu, tumwachie kukwambia.
Kwa yeye kuchiti ni issue yako, sio issue ya Mungu lakini.
Ndio maana nikakwambia hivi, bora tajiri hata kama Yuko hivyo na itirafu. Utajua kumtafutia miti shamba ni nini, utajua mbele safari atakaa tu sawa, maana mwingine ni hormones, mwingine ni nini, atarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini maskini ukampata, akija jipata, bahati huna. Ila tajiri mwenye hiyo hali atakunyenyekea, kwa sababu anajua na hali gani anayopitia na changamoto gani. Mtafika mbali na wala hakuna yeyote atakayejua.
Hivi kimfano ukiekewa milioni 1 sasa hivi hapa, ukaambiwa ukae mwaka mzima usifanye mapenzi, unaweza?
Hata unipe milioni 30 hapana.
Hata
Hata unipe milioni 100, huo ni uongo.
hutaweza kukaa mwaka mmoja pasipo kufanya mapenzi.
Hata upe milioni 200.8.
Hutaweza.
Hata upe milioni 200.8 kama umbo mwanaume. Lakini kama ni mwanamke hapana, ni muongo unasema hilo kitu.
Wewe hata wiki huwezi kufikisha.
Hapana, unafikisha hata miezi 5, 6 unafikisha kukaa bila kukutana na mwenzio, unakaa hata ni unaweza kukaa, lakini eti uambiwe from nowhere ni hela chukua hii hapo usifanye, ni muongo. Lazima tu aende. Hela atachukua, lazima aende. Atachukua hela yako na lazima aende. Labda kama ana homoni za kiume, lakini kama ni mwanamke kaumbwa na Mungu, ni uongo hiyo biashara.
Kwa hiyo kwa ufupi wewe huwezi kukaa bila kusex.
Nani?
Kwa ufupi wewe huwezi kukaa wiki nzima bila kusex.
Hapana, sendekeze hayo mambo ya social behavior. No.
Sasa kwa nini unashindwa kukaa mwaka bila kusex?
Naweza kwa mimi, lakini naongelea kwa wengine hawawezi. Mwingine hawezi. Kwa mimi naweza.
Sure.
Kwa mimi namudu kweli na vimudu. Lakini mwingine hawezi, hata mpe milioni 30 hawezi. Kuna kila mwanamke kaumbwa na homoni, kila mtu mwanamke ana homoni zake. Mimi mwingine naweza, mwingine hawezi, mwingine hivi, kuna mwingine siku haipiti, mwingine siku wiki haipiti, na kuna mwingine mwaka unaisha. Kila mtu mwanamke ana homoni zake.
Hivi ni madhara gani mtu akikaa muda mrefu pasipo kusex, ni madhara gani ambayo anamkuta?
Anapata madhara katika afya kimwili.
Pata madhara.
Anapata madhara, ndio maana Mungu akaweka kile kitu. Kuna joto unalipata. So unapokaa bila ile kazi, na maana kuna kitu unakipata.
Kuna kitu
Mara umwa mara hivi. Kwa hiyo ni hulka.
Kwa majina naitwa RUBAMA BRAND Official Online TV, Korogwe Finest, bila kusahau ni nembo ya mtaa, na hapa tumefika mwisho, tunafunga kipindi chetu, naweza nikasema chao.